Onyo limetolewa kwa Wakenya wanaotumia njia za mkato kuvuka mipaka ya kaunti tano zilizofungwa ama ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona. Inspekta Jenerali wa polisi Hillary Mutyambai ametoa onyo hili huku akitangaza kuwekwa kwa vizuizi zaidi barabarani ili kuwanasa wanaokaidi masharti hayo. Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya wakionekana wazi wanavyokiuka kafyu na hata kuvuka mipaka. Gatete Njoroge sasa anaarifu.
Chifu Ibrahim Waweru wa eneo la Molo akiwa mbioni mchana kutwa. Ni kazi ambayo amelazimika kufanya kutokana na ukaidi wa baadhi ya wahudumu wa bodaboda katika eneo hili. Wahudumu hawa wanatumia njia ya mkato kukwepa kizuizi kilichowekwa katika barabara ya Molo kuelekea Kericho kinachozuia wanaoingia na kutoka Nakuru. Hali ni sawia katika eneo la Kamara ambapo kuna kizuizi kingine, wahudumu wa bodaboda wanne wakiwa tayari wamekamatwa. Hapa jijini Nairobi, hali ilikuwa hivi jana usiku katika barabara ya Thika baada ya saa 2 usiku, mamia ya Wakenya wakielekea nyumbani baada ya muda uliowekwa na serikali, polisi wakiweka vizuizi barabarani. Ni matukio kama haya ambayo Inspekta Jenerali Hillary Mutyambai amekashifu.
We call upon Kenyans to share information with the nearest security office wherever they notice any person breaking the law, traffic regulations, or contravening the Ministry of Health protocols and regulations on COVID-19.
Mutyambai akiongeza kuwa tayari wameweka vizuizi 33 vya kuzuia watu kuingia kaunti za Nairobi, Nakuru, Machakos, Kiambu na Kajiado, na kwamba maafisa zaidi wameongezwa kusaidia katika operesheni msimu huu wa Pasaka.
As we speak, the Commissioner General of Prison, who is with me here, has released not less than 3,000 officers to augment the national police officers in ensuring that the citizens go through this festive season in a secure and peaceful environment. NPS officers will remain alert to respond to any distress called during the Easter festive season.
Kwa upande wao, baraza la magavana limewataka Wakenya kufuata maagizo, wakisema wanaokaidi watakosa huduma.
We will continue to follow through with the national campaign on no mask, no service. Bila barakoa hakuna huduma.
Katika kaunti ya Machakos, shughuli ya kunyunyuzia dawa magari ya umma iliendeshwa na kamishna wa kaunti Fred Ndung'a na serikali ya kaunti kama njia ya kupunguza msambao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.